Ukiota ndoto umebeba mayai, je, ndoto hiyo inaashiria kitu gani? Hili ni swali ambalo asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza swali la namna hii. Unakuta unajiona ndotoni umebeba kapu la mayai. Unajiona umebeba mayai, umeyashikilia mayai, unatembea umebeba mayai mengi. Je, ndoto hiyo inaashiria kitu gani? Kwa sababu tumekuwa na kipindi cha ndoto pamoja na tafsiri zake, lakini pia nikawa nimefundisha nikasema hautakiwi kupuuzia ndoto ambazo unaziota, kwa sababu asilimia kubwa ya ndoto ambazo mtu anaziota zinakuwa zimebeba maana. Na tukasema ni kweli zipo ndoto ambazo huwa zinatokana na shughuli za kila siku, lakini zipo ndoto ambazo hazitokani kabisa na shughuli za kila siku. Sasa kwa hiyo unatakiwa uwe unafuatilia tafsiri ya ndoto ambazo unaziota. Tuende moja kwa moja tukaangalie ukiota umebeba kapu la mayai. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Kabla sijatoa tafsiri ya ndoto hii, tupate break kwa ufupi, alafu then tutarudi tuendelee na tafsiri ya ndoto hii. Ukiota umebeba kapu la mayai, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Watu wengi wamejikuta wanajiuliza tafsiri ya ndoto hii. Unakuta mtu anajiona amebeba kapu la mayai, anatembea na mayai. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Mayai huwa yanathibitisha uhai, lakini unahitaji kuwa makini kutokufanya makosa. Tafsiri ya kwanza ya ndoto inayohusiana na mayai, ndoto hii huwa inaashiria uhai, inathibitisha uhai, lakini unahitaji kuwa makini kutokufanya makosa. Lakini pia ndoto hii inahusiana na mayai. Kama mayai hayajatotolewa, unaona mayai lakini hayajaanguliwa au hayajatotolewa, hii ndoto hiyo inaashiria au inathibitisha au inaashiria ni ishara ya kuwa maono ambayo hayajatimia. Ndoto hii inakuwa inaonyesha maono ambayo kuna maono ambayo bado hujayatimiza. Ukiona umebeba mayai, ndoto hii inaweza ikawa inaashiria kuna maono ambayo hujayatimiza, bado hujayatimiza, bado hujayatekeleza. Kwa hiyo ndoto hii ukiona mayai ambayo hayajatotolewa au ambayo hayajaanguliwa, ni uthibitisho au ishara ya maono ambayo hayajatimia. Ni hayo mayai ambayo hayajaanguliwa. Kwa hiyo ukiona mayai ambayo hayajatotolewa, ndoto hii huwa inaashiria ni ndoto hii inakuwa inaashiria ni maono ambayo bado hujayatimiza. Yaani kuna maono bado hujayatimiza. Tumeangalia tafsiri ya kwanza ya ndoto ambayo inahusiana na mayai. Unajiona umebeba kapu la mayai. Tumesema ya kwanza, ndoto hii inathibitisha uhai, lakini unahitaji kuwa makini, yaani kutokufanya makosa. Ndoto hii unahitaji kuwa makini na usifanye makosa. Lakini ukiona umebeba mayai ambayo hayajatotolewa, unaona umebeba mayai lakini yale mayai hayajatotolewa, ndoto hii huwa inaashiria kuna maono ambayo hujayatimiza, yani bado hujayatimiza, bado hayajatimia. Kuna maono ambayo bado hayajatimia au bado hujayatimiza. Yamkini unaweza kuwa unajifariji unasema ameshamaliza kila kitu, lakini ndoto ukiota umebeba mayai, ndoto hiyo inakuwa inaashiria kuna maono, kuna maono ambayo bado hujayatimiza, kuna maono unakuwa bado hujayatimiza. Sasa baada ya kuota ndoto hii, jambo gani ambalo unatakiwa kulifanya? Umeshaona ndoto hii, je, ufanye kitu gani? Kwa sababu watu wengi wanakuta anaota ndoto lakini hajui anatakiwa afanye kitu gani. Sasa baada ya kuota ndoto hii, umejiona umebeba kapu la mayai, unajiona umebeba mayai ambayo hayajatotolewa. Je, ndoto hii unatakiwa ufanye kitu gani baada ya kuota ndoto hii? Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni maombi. Tumia muda mwingi katika maombi kuomba ili usije ukafanya makosa yasiyotarajiwa. Mwambie Mungu, tumia muda mwingi kwenye maombi, unaomba, mwambie Mungu, naomba unisaidie nisifanye makosa yote ambayo hayakutarajiwa. Mungu, naomba nisifanye makosa yote. Mwambie Mungu akusaidie. Tumia muda mwingi katika maombi kuomba ili usije ukafanya makosa yasiyotarajiwa.
yasiyotarajiwa. Mwambie Mungu akusaidie usifanye makosa kabisa. Mwambie Mungu akusaidie usifanye makosa. Mwambie Mungu, naomba unisaidie nisifanye makosa kwenye kutimiza maono yangu. Mungu, naomba nisaidie nisifanye makosa kwenye kutimiza yale maono ambayo yako ndani yangu, ile kusudi ambayo umeliweka ndani mwangu. Mungu, naomba unisaidie nisifanye makosa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unahakikisha unapata muda wa kuomba Mungu akusaidie usifanye makosa kabisa. Kwa hiyo lakini pia tarajia baraka, lakini uwe mwangalifu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 1, tarajia baraka. Ndoto hii pia inakuwa inaashiria pia tarajia kuna kitu utakipokea. Ukiona ndoto umeota umebeba kapu la mayai, lakini mayai yale hayajatotolewa. Kwa hiyo unatakiwa utarajie. Ndoto hii pia inaashiria tarajia baraka, lakini uwe mwangalifu. Tarajia baraka, lakini wakati unazitarajia inabidi uwe mwangalifu juu ya baraka hizo. Lakini pia unaweza katika maombi haya ambayo unakuwa unaomba, unaweza ukasimama na kitabu cha Zaburi sura ya kwanza, kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mpaka mstari wa 6. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 6 imeandikwa: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii ukajiona ndotoni umebeba kapu la mayai, unachotakiwa ukifanya ni kuhakikisha unamuomba Mungu, unahakikisha unamuomba Mungu usije ukafanya makosa yasiyotarajiwa. Lakini pia ndoto hii inakuwa inaashiria tarajia baraka, lakini uwe mwangalifu. Ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa 6. Ndoto hii inakuwa inaashiria tarajia baraka, lakini wakati unazitarajia hizo baraka au unazisubiria hizo baraka, inakubidi uwe mwangalifu sana, inakubidi uwe mwangalifu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia ningependa kukumbusha, kama bado haujasubscribe basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu ambayo tunayatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane vipindi vinavyofuata.